Mwakani mashindano haya yatafanyika kwenye uwanja wetu mpya wa michezo wa Ngarenaro kwa sababu ndio level yenu. Ule uwanja utakwisha mwezi wa 8. Kwa hiyo mwakani mashindano haya yatakuwa ule uwanja nyinyi mtauenjoy, utakuwa uwanja wenu. Na kwa sababu mashindano na uwanja ule kwa sababu una taa, tutacheza mpaka usiku na tutawalinda sisi kama Jiji la Arusha kuhakikisha mashindano haya ya kila mwaka yanafanyika ili kuibua na kupata vipaji kwenda kwenye mashindano ya UMITASHUMTA na nini na UMISETA. Ajira kubwa dunia nzima iko kwenye nini? Kwenye michezo. Matajiri wanaoajiri watu wengi wako kwenye nini? Kwenye michezo. Kwa hiyo nyinyi mjione mna fahari hapa mlipo, msijione wanyonge kwamba bwana sisi labda sisi tumewenze. Hii ni elimu. Masomo ya michezo ndugu zangu, mimi nimesoma kweli kweli hapa, ni magumu kuliko unaofikiria, wala huwezi ukafananisha na maarifa ya jamii. Kwenye michezo kule unasoma philosophy, walimu watawaelekeza vitu chungu mzima. Kwenye michezo kule unasoma physiology, hiyo mwili wako ukoje, utafanyaje, na ndio hapa mnavyofundishwa na walimu. Na swala la Mbwana Samatta na Msuva, wale wamepita nje ya mfumo. Mnaweza mkaona cha ajabu kama Tanzania kwamba wale walikuwa wachezi kama nyinyi mnavyofundishwa hivi. Wale wameibuka from nowhere, wamekwenda kwenye top level. Hawakupita kwenye mfumo. Na ndio maana kwa sababu gani nchi yetu ilikuwa haina haya mambo. Sasa kwa sababu watu kama Upendo Friends wameanzisha haya mambo, nyinyi mtakwenda wengi, hamtakwenda mmoja mmoja kwa kuchomoka. Na waahidi nyinyi na waona kabisa mtakwenda wapi wengi, sio kwenda tu Ulaya, mnaweza kwenda kucheza Misri, Kenya, Uganda, kote huko nakocheza. Ukirudisha hela nyumbani zinarudi kwa wazazi wako, hazirudi kwa mama Upendo.
Watoto wengi wana vipaji na wanatoka katika familia ambazo hazina uwezo, wengi wao. Kwa hiyo niko hapa nikiomba Watanzania wale ambao wachache wanaweza kunielewa, kwa sababu mara nyingi mtu anapoanza maono na kuanza kuonyesha watu wengi hawaelewi. Lakini mimi ninao ndoto kubwa sana, nikiamini kwamba kabisa hawa watoto watafanikiwa ili kuona namna gani ambavyo wanaweza kuonyesha vipaji vyao katika arena ya kimataifa. Lakini pia mbali ya kuona namna gani nimepata mwaliko wa kwenda kutembelea timu ambayo alikuwa anacheza Samatta KRC Genk tarehe 6 mwezi wa 3. Hizo zote ni kuonesha jitihada kwamba natamani nikawaeleze wale wenzetu kwamba ya kina Samatta wako wengi Tanzania, kwa sababu yeye ameonyesha njia sisi kama Watanzania kwamba tunaweza. Kwa hiyo niko hapa nikitamani sana support kubwa ya Watanzania. Nitajua nitapata nafasi ya kuongea kwenye vyombo vya habari ili tuweze kuwasaidia watoto waweze kwenda katika mashindano makubwa ambaye yatawajengea sana kujiamini. Lakini wito wangu pia sisi kama Mtanzania mmoja mmoja kwa nafasi yake kuweza kuungana na jitihada za serikali ya awamu ya 5 ya uwekezaji katika michezo. Kwa hiyo na mwaka huu mimi ninaamini kabisa kwamba Arusha jiji tutaenda kuchukua makombe yote ya UMITASHUMITA na UMISETA ya mpira wa miguu. Kwa hiyo sisi pamoja tukishirikiana na Upendo Friends, tukishirikiana pamoja na afisa michezo wa jiji ndugu Maneno, lakini pia na mkurugenzi wa jiji ndugu Madeni, wameonyesha ushirikiano mkubwa sana kupitia hizi timu zetu. Kwa hiyo na sisi zawadi ambayo tunaweza tukawapatia ni kuona namna gani tunaweza tukashiriki katika kuandaa ile kambi ya watoto ambao watashiriki, wachezaji ambao watashiriki UMITASHUMITA na UMISETA kule Mtwara mwaka huu mwezi wa 6. Kwa hiyo ninachoamini kwamba timu zote za mikoa mingine zote zijiandae kwa kweli. Arusha tumejiandaa vizuri mwaka huu kama timu ya mkoa wa Arusha. Sisi kama Upendo Friends tutawekeza nguvu zetu pia katika kuiwezesha kwa sehemu ndogo.